Moja. Hoja za mkaguzi zinataka majawabu na sio majibu. Wewe unaweka majibu, tunataka majawabu very specific na tuone kweli kinawezekana hicho ulichotuambia. Kuna swala limeibuka hapa la kubadilika kwa sheria na taratibu. Swali la pili la Mheshimiwa Diwani kwamba miradi ya sasa na yenyewe itachelewa tena, na mmesema kuna mabadiliko ya sheria ambayo inataka mzabuni aliyetoa fedha yeye mwenyewe ndo asimamie utekelezaji wa mradi, si ndio? Hapa nitaomba mtusaidie, enda ukashauri ije hiyo sheria, kwa sababu mimi naona ukakasi kidogo hapa. Mathalan, kama napewa bilioni 10 za CSR, na maana nitakuwa na miradi kama inaweza ikawa hata 100 ushe kwenye wilaya. Sasa hii miradi ili kuitekeleza inahitaji timu kubwa kweli kweli, kuanzia consultant, sijui watu gani, wasimamizi, engineers hao, sijui na vitu gani. Haya, sasa yule mwenye mgodi ambaye tunamwambia atupe fedha alafu asimamie yeye mwenyewe hiyo miradi hiyo, kwenye kusimamia yeye mwenyewe hiyo gharama atakayoingia anakata kwenye hizo hizo hela zetu, au tunamwambia ajiri timu nyingine huko kwenye mgodi wake ambayo hiyo timu ndio itakuwa inasimamia hiyo miradi inayotekelezwa. Kwa nini asitupatie hiyo fedha tukatumia wataalamu ambao wapo na wameajiriwa na serikali kwa ajili ya kazi hizo wa kusimamia hiyo miradi? Sasa anatupa hela alafu tunamwadhibu tena yeye akasimamie. Naona kama alijakaa sawa. Unaweza hata hii miradi ikachelewa kweli kwenye utekelezaji. Hebu tusaidie hapo.
Kiti nitajitahidi kwa uwezo wangu, lakini kwa sababu sina nani kubwa, lakini kwa mujibu wa sheria, nadhani ni sheria ya madini inaeleza, nadhani kwa sheria ya 100 na
105.
inaeleza kwamba kila mtu mwenye leseni ya uchimbaji wa madini atakuwa aingie kwenye joint agreement na serikali ya eneo ambayo shughuli hizo zinafanyika. Kwa hiyo sheria inasema waandae joint agreement kwa maana ya ni miradi ipi watatekeleza na kwa kiwango gani, ila modality ya kutekeleza haijasemwa kwenye ile sheria. Kwa hiyo nadhani kwenye hiyo joint agreement wanaoingia ndio wanakubaliana na modality. Nadhani pia kwa Tanzania kuna baadhi ya halmashauri nyingine na makampuni haya wanatoa hela, halmashauri inatekeleza. Lakini kwa hapa na Kahama nadhani niliona wanakuwa wanakubaliana ile kiasi na miradi inayotekelezwa, alafu wao wenyewe wanaisimamia, alafu wanakabidhi mradi. Sasa nadhani mheshimiwa, kwa swali lako, nadhani ni namna ambavyo wenyewe wanakubaliana kwenye ile, kinacho determine nani anasimamia ni ile agreement wanayoingia. Sasa kwa hapa, kwa miaka ya nyuma walikuwa hawana utaratibu wa kuingia kwenye joint agreement. Vikao then nadhani walikuwa hakuna ile written joint agreement kwa hatujai kuiona. Nadhani ni kitu ambacho nadhani mwaka huu tulishauri kwamba kifanyike kwa mujibu wa sheria ili hizo terms and conditions ziwepo. Na hii nadhani ndio ilikuwa inasababisha ile hoja ya kwanza ambayo tulisema kwamba inaonekana kuna miradi hii imekubaliwa kwenye vikao na barua ikatoka ya RC, lakini tena kwa utekelezaji ikaonekana inatekelezwa miradi pungufu. Ni kwa sababu hiyo ya kwamba hakuna ile joint agreement, so ndio maana unaona mikanganyiko inatokea. Kwa hiyo nadhani kwenye ni wao management kuona njia sahihi nzuri ya kufanya ili waingie kwenye makubaliano hayo. Shukuru mheshimiwa.
Natoa maelekezo hapa. Ingia joint agreement na mgodi, Haraka. Mtekelezaji uwe ni wewe kwa kutumia hii timu. Utakaa na mgodi, mtapitia hiyo mipango ya miradi yote, alafu mtaafikiana, alafu wewe ukatekeleze, kwa sababu tukimwachia mgodi atekeleze hii miradi, ninaona kabisa haitafanyika kwa wakati, kwa sababu tunamuongezea tena majukumu. Milioni 10 ina maana itabidi aajiri watu wengi sana wa kufanya hizi kazi, na yeye akishaona anakupa hela alafu unamuongezea tena majukumu, unaweza usizipate au zikapungua, kwa sababu ataongeza staffing kule. Sasa next week isipite, mwe mmeshaingia agreement na implementation ya project ianze earliest iwezekanavyo. Taratibu zenu, sheria zote zifuatwe, lakini sitaki swala la ucheleweshaji wa utekelezaji wa miradi kwa visingizio hivi. No. Next week makubaliano yakamilike. Mwanasheria yuko hapa? Tunaye mwanasheria eh?